Kutumia kuku, hilo jogoo la Singamagazi.
Yeah. Yeah.
Naenda kwenye kaburi ya mtu mkubwa ambapo tu mtu amekuja kwangu anasema nahitaji fulani nisimuone duniani.
Okay.
Nahitaji nimmalize.
Yeah.
Mimi nachukua ule kuku wa Singamagazi, nachukua dawa kutoka kwenye pembe la makata, nachukua ile dawa kisha napiga miti juu ya kaburi la mtu mzima.
Yeah.
Papa miti mitatu.
Yeah. Mm.
Natenga chungu.
Okay.
Kisha tenga chungu naweka mtama, naweka ndimu, naweka yule kuku niliyomchinja damu zake mle, naweka na yule kuku mle.
Mm. Mm.
Kisha nachukua dawa zile naweka mle na kaanga.
Yeah.
Nasema hapa nimekuja kutengeneza dawa hii, natuma roho ya mauti kwa mtu fulani ikamwingie fulani afe.
Mm.
Baada nikimaliza nampakaza ile dawa yule kuku vizuri.
Mm.
Kisha naenda nachimba kaburi pale juu, kaburi ndogo ambayo itaenea vile vitu vyangu na ile mtumu.
Yeah. Mm.
Kimaliza na ufunika, nasema kama huyu mtu alivyolala hapa, kama atakuja amke na atembee, na huyu fulani aje atembee awe na maisha yake tena.
Mm. Yeah. Yeah. Mm. Okay.
Lakini kama huyu fulani hata amka na kutembea, na huyu fulani alale afe.
Mm.
Na amuru kuanzia sasa, wewe sio tena kuku wa kawaida wala sio za kawaida, wewe ni jini la mauti, uende ukamwingie fulani.
Mm.
Linaenda.
Okay.
Nakuwa nimefanya biashara hiyo inaenda. Kwa hiyo watu wengi unakuta wameumia kupitia vitu hivyo, wanateseka, wanalia, vifo vya ajabu ajabu kupitia kuku.
Mm. Yeah. Yeah. Yeah.
Kuku kwangu alikuwa akija, watu wengi wanasema kuku kwa mganga ni kula tu.
Mm.
Ngoja nikuonyeshe hiyo kuku ilikuwa naifanya nini.
Yeah.
Hiyo naua mtu kuku hivyo.
Yeah.
Kuna mtu mwingine amekuja kwangu labda ana shida, ana mapepo.
Mm-hmm.
Mapepo kabisa amemwingia.
Yeah.
Sasa nauliza ule mzimu nifanye nini?
Mm.
Namwambia kaniletee kuku.
Yeah.
Akishaniletea kuku aiza mweusi au mwekundu. Akishamleta ule kuku na namchukua ule kuku namchanja cha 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 cha.
Mm. Mm.
Kuku simchanji yule mtu.
Okay.
Namchanja ule kuku cha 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 pap.
Mm. Mm.
Alafu kimaliza nachukua dawa.
Yeah. Yeah.
Natamka majina, natamka jina la ule jamaa.
Mm.
Nasema we kuku, we ni fulani kuanzia sasa. Nachukua dawa nalipaka lile kuku. Pap.
Mm.
Nasema enyi mapepo na ugonjwa ulio kwa huyu jamaa, uhame uende huko. Napaka dawa kwenye zile chale. Kisha namchukua yule kuku naenda kumtupa chini ya mti porini mbali.
Mm. Yeah.
Namtupa kule pap, namwacha. Yule kuku hataondoka pale nitamtupa.
Mm. Okay.
Atakuwa anazunguka hapo chini ya mti mpaka atakufa.
Mpaka atakufa.
Mpaka atakufa.
Mhm.
Sasa watu wengine wametengenezwa dawa kama za namna hii.
Yeah.
Na kutengeneza dawa namna hii kinachomaanisha pale umetengeneza nguvu. Ile kuku ilipokufa pale ilinua nguvu ambayo ilikuja ndani yako kufanya kazi.
Mm. Okay.
Maana unaondoa ufalme unakuja ufalme. Yaani unapoondoa jini linakuja jini. Yaani ukienda kutibiwa kwa mganga wa majini, akitoa jini ameweka jini limemdhibiti jini mdogo, alisababisha ugonjwa, linabaki jini kubwa lenye linasababisha utulivu, lina control, linaweka uzima uzima.
Ah, okay. Lina control. Mm.
Sasa linaingia, baada ya muda mfupi utashangaa mtu anaweza kapotelea porini tu.
Okay.
Potea tu porini.
Mm.
Amza mkamtafuta mkamkuta amekaa tu kama ameshika butwa hivi porini.
Yeah.
Hawaoni wala hawaelewi.
Okay.
Kazazeta fulani.
Mm.
Ha. Kumbe dawa alizozifanya.
Okay.
Madhara mengine ni kama hayo.
Mm.
Kitu kingine nilikuwa nafanya kwa kutumia njiwa.
Mm.
Namtumia njiwa. Kutuma njiwa nilikuwa namtuma popote napotaka, ana uwezo wa kwenda spidi nyingi njiwa.
Yeah. Mm.
Basi natengeneza, nachukua dawa zangu kutoka kwenye ile pembe, nachukua ubani maka.
Mm.
Ubani maka, ubani unatumika sana.
Yeah.
Watu wengi wanautumia sana.
Unatumikaje? Hem, tuelezee vizuri.
Wanauchoma, wanafanya nini? Sasa ubani ni chakula ya majini. Mimi yani siwezi nikasema unaweza ukafaidia kitu kingine.
Mm.
Asilimia mimi nimeutumia kwenye majini.
Mm.
Sijajua kama una kazi nyingine nzuri ya kuweza kumsaidia mtu au ni tiba nyingine itamsaidia mtu kuliko kuchoma na kusikiliza ile harufu.
Mm. Kwa sababu kwa mfano kuna imani ya Kiislamu wanatumia hiyo kwenye kusomea dua. Na dua zingine wanakuwa wenyewe wanasoma tu vizuri wakiwa na maana wanamaanisha ni dua, ni dua nzuri.
Sasa wanamaanisha, yes. Yes, sawa sawa sawa. Sasa mimi kwa hapo siwezi nikapenya kuelewa zaidi, lakini mimi 100% kwa ubani na unajua ni chakula ya majini kwangu.
Mm. Mm. Mm.
Sababu ndio kazi nilikuwa nafanyia.
Mm.
Kwa nini? Nikikosa moto nikiwa na ubani nakula mbichi. Na nikila ubani mbichi hivi nasikia raha.
Okay.
Raha sana mwilini.
Mm.
Sasa nilikuwa nachukua ule ubani. Kuna ubani za aina nyingi, ubani rijali, ubani maiti, ubani maka. Sasa nachukua ubani maka huo. Ubani maka na uchukua na mchukua njiwa.
Yeah.
Njiwa mzuri tu na njiwa au mtu amemleta njiwa.
Yeah. Yeah.
Naenda naye na nataka sasa nikatume.
Uh-huh. Yeah.
Nikatume shambulizi.
Yeah.
Yule njiwa naenda kwenye kisiki la mti kubwa lililokatwa zamani, mimi sijui likatwa lini.
Yeah. Yeah, yeah, yeah.
Kisiki.
Mm.
Nafika pale naenda nachukua chetezo cha moto.
Mm.
Na ubani mwingi, moto wa kutosha, ubani mwingi. Yule njiwa nampaka dawa ile ya kutoka kwenye pembe, anakuwa mweusi.
Mm.
Hata kama alikuwa mweupe anakuwa mweusi kwa ile dawa.
Eh. Mhm.
Kisha namshika mabawa hivi.
Natia ubani kwenye, nikiwa uchi porini, sipumui pumui. Dawa zote hizi mbaya sipumui pumui. Nashika hivi nasema hivi, nimekuja hapa leo. Namtuma huyu jini aende kwenye nyumba ya mtu fulani, fulani aliyo kwenye ule mji. Akafe ama awe kichaa ama apotee. Namshika ule jiwa hivi. Baada nafukiza ubani ule mwingi, ukishakuwa wingu kubwa linapanda limoshi hivi. Namlisha ule njiwa kabla hajameza moshi mwingi kuchoka. Nasema hivi, wewe kuanzia leo sio njiwa, wewe ni jini. Sasa jini la makata au jini la kwenda kumfukuza jini la ukichana aliachia. Yule njiwa anaondoka spidi. Ndio maana unasikia kuna watu wengine wanasema nisikia njiwa alikuja akaanguka hapa. Huko ndani kuna mtu anaumwa hoi. Kwa hiyo unakuta visa kama vya namna hii. Unakuta njiwa alienda akapiga nyumba mtu fulani kafa. Sasa lakini anakuwa ametumwa.
Kumbe anakuwa ni wa kutumwa.
Sasa unaona vitu kama hivyo hapo. Huo ni uwezo. Nilikuwa mimi sikuwa nayo, sikuzaliwa nayo mimi. Lakini nilikaa vizuri, nilikuwa napenda tu kushiriki watu kama na wengine, ni muoga. Lakini baada ya kukutana na huyu mtemi ndiye alinishuhudia.
Yeah.
Kwa hiyo tunaamini kabisa hata mtu akikubali vinywa vya watumishi, akishuhudiwa habari njema za Kristo, anapokea neema. Kupotea ni kupotea kwake mwenyewe, atakuwa ametaka au kulazimisha. Lakini injili inahubiriwa kila siku. Na hubiri iko inaendelea injili. Uwezo mwingine ambao alikuwa anaufanya ni ule wa
Kabla hatujaingia hapo, niulize swali kidogo hapo.
Sawa.
Kwa sababu kwenye kutumia ubani hapo, sawa? Na wako Waislamu hapo. Sababu tuko hapa kwa ajili ya kujifunza, kwa hiyo lazima tutafakari. Hatuwezi kusema tumemaliza kwenye kufahamu au knowledge ambazo unakuwa tuko nazo.
Sawa sawa. Ndiyo, ndiyo, ndiyo.
Waislamu huwa wanatumia ile kwenye kusomea dua.
Kusomea dua.
Na dua za, nafikiri dua nzuri, wanamaanisha dua nzuri.
Ni nzuri sana.
Kwa wale ambao wako clean, maana ndio maana sio, na ndio maana wako Waislamu ambao sio wachawi.
Sawa, na ndio maana nilisema Ndio, ndio, ndio.
Wako clean tu vizuri, ni wafanya ibada na ibada zao wanamaanisha ule utakatifu kabisa ile katika Mungu ile, umeona eh?
Ndio, ndio. Kwa mfano tu alfajiri ya leo nishuhudie hichi kitu nimekisikia shehe mmoja akikitangaza.
Sawa.
Kweli kilinibariki kwa sehemu fulani.
Ulisikia wapi?
Kwenye nani asubuhi, sio anasema ni azana ile, sijui ni mahubiri ya asubuhi.
Azana, msikitini.
Yes, nilisikia anatangaza msikitini. Yaani nimsikia anahubiri kabisa, anakemea dhambi ile, akaisema vizuri sana dhambi. Yaani alikemea vizuri sana, nikasikia anaeleza vizuri kuhusu kuongoza watu njia nzuri. Lakini tunapaswa tuvuke mipaka kumjua Mungu. Maana hakuna njia tutakayoelekea bila Kristo aliye Mwokozi.
Okay.
Maana anasema mimi ndimi njia ya kweli na uzima, mtu haji kwa Baba bila kwa njia ya mimi.
Okay.
Yaani hilo ni daraja. Siku moja nakumbuka nikutana na shehe mmoja alikiri hicho. Akasema tunamkujua Isa ndo atakuja na kuhukumu ulimwengu, na ndiye kila mtu ambaye atamwamini atawekwa amani, kuwa na amani. Tunaamini hivyo, lakini sisi tunabisha. Alisema tunaamini lakini tunafanya tu ubishi.
Okay.
Nikasema sawa kama unasema hivyo.
Sawa, swali langu ni sawa, nilikuwa nauliza kuhusu ubani kwa sababu ukiuliza au ukijiuliza wewe hapo Muislamu, manake utakuwa na majibu mazuri automatically ya kusema kwamba ubani ni mzuri, umetabiriwa kwenye Qur'an kwamba ni kwa ajili ya kusomea dua.
Kuhusu ubani ulikuwa unauliza eh? Ndio. Mzuri.
Yaani dua ili iende inatakiwa isindikizwe na hiki.
Na hiki.
Na nafikiri nyinyi ndio mtakuwa mna majibu zaidi. Lakini mimi swali langu ambalo naweza nikakuuliza wewe hapo Muislamu na Mkristo, lakini pamoja na wewe kiongozi. Mimi nataka kufahamu, sijui kama kuna mwenzangu pia yoyote ambaye naye anataka kufahamu juu ya hili swala, ni kwamba kwenye Uislamu ni kitu kizuri ambacho kinaendana na nini?
Fahamu juu ya ile, sawa. Ndiyo.
Na dua.
Na dua.
Lakini swali langu ni inakuwaje kitu kiko na majini na wenyewe wabaya wanakitumia?
Wanakitumia, yes.
Kwa nini yani kiwe kina pande mbili?
Kina pande mbili.
Kwa nini kiwe kina upande mzuri, alafu kwa nini kiwe kina upande mbaya?
Na mbaya.
Alafu ni iko utakatifu iko unapatikana unakujaje hapo wakati kina pande mbili?
Mbaya. Unakujaje? Kina pande mbili.
Ni swali ambalo mimi najiuliza, nimekuuliza wewe, jibu kwenye comment hapo, alafu mtumishi naye jibu sasa hivi.
Sawa. Na ndio. Na tusikomee pale. Nadhani mimi niongeze tena na sehemu nyingine hapo inatumika zaidi ubani.
Okay.
Na hata dini niliyokuwa nayo inatumia ubani. Na nadhani unaonaga ya unainuliwa wanapiga chetezo eh?
Roman. Okay.
Yes, kinapiga chetezo chenye moshi kwanza pale kwa sababu si ndio eh?
Okay.
Nadhani ni imani wanaiamini wao.
Okay.
Na ni imani yao inaaminika kwamba ni katika Biblia imeandika kuhusu kutumia uvumba na nini, manemane na nini. Sasa wenyewe wameendeleza. Lakini mimi kwa habari ya ubani, yani hata mtu angelitaka majini kesho, kama tu kwa sababu ninaamini nimeokoka, hiyo biashara siwezi nikaifanya tena.
Okay.
Lakini ningemwelekeza mtu achukue ule ubani, achukue udi, aende sehemu ambayo ningemtuma aende akachukue vile vifaa atumie, afukize mara kadhaa, aoge dawa fulani, atufukize mara kadhaa, ule mzigo ungekuja ndani.
Amekuja jini.
Wageni lazima waje pale majini.
Okay.
Watie timu pale. Lakini kuna majini hawapatani na ubani. Wanakimbia.
Okay.
Ndio maana kuna wengine hata katika ile makanisa yetu ya Roma, kipindi hicho tukiwa Roma, ukipiga ubani unasikia mtu pepo limelipuka. Alipatana na ule. Na sio tu kwamba alipatana, inawezekana limefurahia chakula. Sababu ni chakula. Sikia nikwambia ni chakula, ubani ni chakula eti. Na sio kula hivi ushibe. Ni moshi tu, yani unasikia umeshiba. Ni kitu nakieleza nakijua sababu mimi nakijua. Yaani nilikitumia. Kwa sababu kuna kipindi nilikuwa pale Dar es Salaam pale, kuacha ubani tu ubani. Ubani wenyewe nilikuwa nikosa moto nakula mbichi hivi hivi.
Okay.
Nasikia raha. Nikiukosa ule kichwa kinauma. Baadaye niliendaga pale Dar es Salaam Vingunguti pale. Pale Vingunguti pale toka kizaazaa pale Vingunguti pale.
Okay.
Nilikuwa mimi huwezi kuniambia kama alikuwa mganga. Nilikuwa navaa vizuri, lakini kuna shanga moja nilikuwa navaa hapa, nitaelezea baadaye nisisahau. Na kuna kitu kimoja kwambia utanikumbusha.
Sawa,
hii shanga hapa ilikuwa ina maana sana.
Aha.
Sasa tukiwa pale Dar es Salaam kuna mfipa mmoja alinichukua hapa Morogoro tukaenda naye kule Dar es Salaam.
Yeah.
Siku moja tukiwa pale nikatoka nikaenda kwenye grocery moja jioni.
Yeah.
Nilikuwa kuna mama mmoja amenipatia hela yangu ndefu hapo, nikaanza sasa nikasema pale ngoja nikastue hapa. Kichwa kipate kwanza steam hapa.
Yeah.
Kaenda kapiga bia zangu mbili pale ba. Sasa kuna mhudumu alikuwa wa kike peke yake. Baadaye nimekuja bia safari mbili kichwa kikafanya hivi.
Yeah.
Kichwa kikafanya hivi. Nikasikia kimesimama hivi.
Yeah.
Nikamwambia naomba kaniletee udi eh? Kakaleta udi. Kaniona akajua mimi kama mganga ni tozi kweli kweli.
Yeah.
Sharobaro mimi sikuwa napenda kuimba.
Bisho.
Bisho.
Sawa.
Kaleta nani? Bani. Udi kaleta. Naomba kiberiti.
Yeah.
Hamna. Naomba kiberiti, sina kiberiti.
Yeah.
Sasa akawa mbele yangu amesimama. Nikafanya hivi. Ile nimeula hivi. Alitoka mbio akaacha ile baa wazi mbio na mimi nikaondoka.
Okay.
Alitoka mbio yule dada, sikumbuki alishia wapi na sikumuona tena. Sijui aliwaza nini.
Yeah.
Ni nini hasira za ile pepo, majini yale.
Majini
Kwamba nataka udi. Maana nilikuwa nikwambia nikishika udi nikifanya hivi nikizungusha tu hivi. Kuna jini mmoja alikuwa anaitwa Ruhani.
Ruhani.
Kifanya tu hivi. Anakuja. Nasikia tu hapa. Yaani nastuka tu kidogo hivi. Nikistuka tu hivi yupo. Yaani naona kila kitu kama mtu amekuja hapo namwambia kila kitu alichokifanya. Namwambia hapo. Sasa udi tunaenda viwango vya pili pale. Twende viwango vya pili. Nisema wanakuta wameweka kwenye hivi ni vitu nimefanya kwenye shelf, kwenye maduka madirishani, kwenye manania mashelfu hivi ya biashara yao ya hela wanaweka hivi.
Yeah.
Ile tuvuke mipaka kidogo. Maana watu wamekuwa watumwa.
Yeah.
Wanatumikishwa. Natumia kitambaa. Na nachukua kitambaa ambacho watu wamefanya mapenzi wawili na watuma.
Okay.
Aiza mwanaume na mtuma, yeye ndo anataka afanye ile biashara. Aiza mwanamke ndio mwenye biashara na mtuma wewe na wewe katafuta njia yote. Ufanye huko mapenzi na mtu, ufutie kile kitambaa ukilete. Unasikia eh?
Aha.
Dunia ina mambo. Wanaomkataa Yesu kazi ndio hiyo.
Aha.
Kaleta kile kitambaa, kisha kileta, nakichukua na kitengeneza dawa na kinuia. Unaona zile shelf, kuna shelf zingine ndefu hivi zinakuwa zina kioo ndani wanaweka vitu.
Yeah.
Naichukua na ikiweka kwa huku ndani huku ya shelf huku. Nasema hivi, wewe ni jini la mvuto.
Yeah.
Popote mwanamke anapoenda duniani anakubalika.
Yeah.
Wewe ni jini la mvuto. Kila mtu atakayekuja kununua kwenye duka hili, kila mtu atakayekuja kununua kwenye duka hili hapa apende biashara ya hapa.
Okay.
Kwa hiyo sasa ule udi ni kwa ajili sasa ya kulisha, kuyalisha ili yapate nguvu.
Yale majini. Okay.
Yanakuja pale kufanya kazi. Kwa hiyo watu wengi wameweka vile madirishani na wamekuwa wakiwavuta watu kwa huo uganga wao na uchawi wao na kuwadanganya kwamba wanafukuza harufu mbaya nini ya dukani. Sasa harufu mbaya dukani kule kuna wakati wanauza perfume, wanauza mafuta mazuri yananukia. Sasa wanafukuza harufu gani mbaya? Na wakati ule udi unanukia karibia na zile perfume na yale yale mafuta na vitu vingine vingine, si ndio eh?
Okay.
Kuna kitu kingine kinaitwa kurusumu. Kurusumu ni perfume.
Ni perfume.
Perfume.
Okay.
Kurusumu. Lakini ukichukua kurusumu, ukijipuliza kurusumu, ina maana ishara zote ni majini. Yaani wewe tayari unakuwa unamlisha jini.
Okay.
Kuna kitu cha pili kinaitwa, kuna zafarani, kuna maji marashi. Maji marashi nilikuwa nayanywa hata mimi nilikuwa natumia sana. Inauzwa kwenye maduka ya asili haya.
Okay.
Na yanatoka Uarabuni. Yana marashi yanaitwa waridi. Maji meupe kwenye kachupa.
Okay.
Sasa ukichukua hivi katone kadogo, ukidumbukiza kwenye hii chupa yote inakuwa marashi.
Okay.
Kwa hiyo napokunywa yale maji ya marashi, yani najisikia vizuri mwilini.
Okay.
Najisikia vizuri. Kwa nini?
Nalisha majini, viumbe wasioonekana nawalisha.
Majini. Yeah. Okay.
Sasa ndio tunakuja kwenye udi na ubani. Ni kitu kibaya kwa sababu unapotumia ule udi kuchoma ubani unakaribisha majini. Ina maana mtu anaochoma ubani tambua tayari anayo. Yaani yeye anaweza kusema sasa hivi nazungumza hapa, unaongea sema mimi sina majini, nachomaga tu nasikia raha, nasikia ile harufu. Ndio hayo hayo yanayomfanya asikilize, maana ni yenyewe mapepo yanamtamanisha afanye hivyo.
Okay.
Kwa hiyo kuna zile perfume, kuna perfume unaweza ukazitumia vibaya kama kurusumu, ukitumia vibaya zinakuletea hayo majini na ile 100% yani ni yenyewe mziki ule wa majini. Kwa hiyo ukitumia vibaya yanakuwa na wewe. Lakini kuna perfume ukizichukua vizuri ukazitumia sio mbaya, sio shida matumizi yako. Lakini kurusumu 100% hata ungetumia matumizi gani? Ule ni mziki umetengenezwa special kwa ajili ya kazi fulani.
Kwa ajili ya majini.
Majini, marashi, yes.
Okay.
Kwa hiyo ile inajulikana, tunazungumza hivi mnasikia kabisa wapendwa, mnasikiliza, wasikilizaji mnasikiliza, watazamaji mnasikia.
Yeah.
Ile ni asilimia kubwa wanaopaka kurusumu ana majini. Penda udi ni majini. Ubani ni majini. Kuna mtu mmoja ni mjomba wangu kabisa.
Yeah.
Huyu aliokoka kupitia ubani.
Okay.
Alikuwa anatumika anapiga chetezo madhabahuni.
Kitezo.
Chetezo ya madhabahuni ile anafukiza uvumba. Siku moja aliniuliza swali hilo. Baada ya kuwa nimemshuhudia habari za Yesu, habari za wokovu, akawa amenipiga chenga sana, akaniambia wewe ni mpumbavu, umeacha dini ya baba yako na mama yako.
Mroma ni wewe.
Nikamwambia sasa hii sio dini ya baba na mama. Mimi nilichokiacha, nimeacha dini hiyo, mimi sijaacha dini ya baba na mama, bali mimi nimempata Yesu aliye mwaminifu na hakuna laana hata moja kutoka kwa baba na mama, nimeacha dini yake.
Okay.
Kwa sababu Biblia inasema katika Ezekiel kwamba roho itendayo dhambi ndio itakayokufa.
Okay.
Baba hawezi kubeba dhambi ya mwanae, na wala mama hawezi kubeba dhambi ya mume wake, na wala mtoto hawezi kubeba dhambi ya mama yake wala baba yake. Kila mmoja atakufa kwa dhambi yake mwenyewe. Sawa eh?
Okay.
Anko akaendelea, tukabishana bishana, siku moja akaniuliza swali. Nasemaga swali la kipima joto.
Yeah.
Ule ubani anko niliona unachoma choma kwenye nyumba za uganga wa nini? Nikamwambia ule ubani ni chakula ya majini. Siku ile ile alisema, yani kuanzia sasa hivi mimi ninaokoka.
Okay.
Yesu awe Bwana Mwokozi wa maisha yangu, naomba uniombee kuanzia sasa hivi. Nikamuongoza sala ya toba, ameokoka, yuko kanisani.
Okay.
Muda mfupi nilikuwa naongea naye hapa kwenye simu muda fulani hivi.
Okay, sawa.
Kwa hiyo tunaona kabisa kupitia ule ubani alifunguka, akatambua kumbe kuna upana zaidi mimi nafanya bila kujitambua.
Okay.
Tukaenda, nimekuja kwenye hicho. Kuna kitu kingine nilikwambia unikumbushe, nikisema kinoti.
Nilikinoti pembeni ambacho ulisema uta
Yes. Labda hapo tumefika kwenye swali lako hili tumelijibu au bado hili la ubani?
Swali? Swali umelijibu, liko vizuri kabisa.
Kwa hiyo mtu anayetumia ubani ni hiari yake, atajua mbele safari yake itakuwa nini na atajua madhara yake ni nini.
Yeah.
Kuna watu wanatumia hivyo. Hata siku moja nasafiri tu, mtu mmoja akasema sijui manini, kuna marashi fulani hivi yanaaminika sana kwa upande na nadhani wa dini, sijui ni kila watu, sijui sana, lakini na jina fulani hivi yamenichanganya, kajina fulani hivi ka Kiarabu ni maji maji fulani na marashi.
Yeah. Yanaitwaje?
Akasema haya ukipaka yanaleta baraka.
Zamzam.
Sio Zamzam. Ni mavimbi fulani hivi nikataja kajina kana marashi hivi, kachupa kadogo hivi.
Yapo kwenye imani gani? Ni Ukristo au maji ya upako tu?
Sijui alisema sijui Krishna, sijui Krishna, sijui nini. Krishna ni ya Kiarabu yale madawa.
Okay.
Ni yale madawa ya Kiarabu. Unajua madawa ya Kiarabu ni ya kistaarabu.
Yeah.
Yana asili tu ya marashi marashi fulani hivi. Yaani unakuta mvuto, mvuto fulani kwa sababu yanaongozwa sana hii kuandika hii Kiarabu kama sijui wanaita sijui niseme sio Qur'an sijui ni nini.
Mvuto mvuto fulani kwa picha ya nje. Kuandika ya.
Sijui niseme ni Kiarabu. Unajua majina ya Kiarabu ni kuandika zile herufi herufi yaani unaweza kuandika herufi moja hivi ukakuta ni jini, bonge la jini.
Okay. Okay.
La kilema, eh? Na haya ndio nimefundishwa sana. Maana nilikuwa natumia kibatari. Kuna jini moja nilikuwa natumia kutumia kibatari. Naliandika, inawezekana nataka nifanyeje bwana? Labda biashara ya mtu iendelee, ipate wateja.
Yeah.
Nachukua kile kibatari kile cha kile vibatari vya zamani.
Yeah.
Nakichukua kile, naweka utambi, naweka mafuta. Kisha naandika lile kombe natumbukiza mle.
Yeah. Yeah.
Naitumbukiza mle, afu kikombe lingine naenda kulipanda karibu na mti unaoendelea kukua.
Okay.
Sasa angalia madhara ya pale, changamoto yake. Ule mti ukikauka na ile biashara inakauka.
Okay.
Sababu pale tunapanda kwenye, tunachimba hapo kwenye shina eti.
Yeah.
Panapo linaloota ile.
Yeah.
Tunalizika pale ile kombe, nasema we ni jini, kadri mti unavyozidi kumea na kuchipua biashara yule mtu imee. Na kile kibatari mafuta yanavyoendelea kinawaka majira yote saa 2 usiku lazima akiwashe.
Okay.
Ananuia kule na huko anakiwasha. Biashara kinaenda. Au labda mvuto pia hivyo kwa mwanamke, namwambia kiwashe ndani, unamuita mtu na Nazungumza hiki kitu anakielewa watu wengi sana, anakitumia tena katika dawa za Kiarabu anatumia sana. Makombe makombe haya.
Okay.
Anasema labda anamvuta mchumba wake aliondoka kwao, sasa hataki kumfuata hata kumbembeleza, anataka arudi kwa lazima. Anaandika kombe, anaweka ndani ya kibatari, anakaa kila siku saa 2. Anataja fulani, anawasha na kitaja kile kibatari fulani. Akuita, rudi, pasua fahamu wako. Na pasua fahamu wako rudi.
Okay.
Anakitamkia kile kibatari. Kwa hiyo kila siku, na huku kile kibatari kina dawa ndani.
Okay.
Na ile kombe kinazidi kuwaka. Mwisho wa siku namsikia mtu katia timu, lakini amekuja kwa maumivu makali.
Okay.
Tukaenda, nikavuka mpaka mwingine, nikaenda, nikawa narusha kuhamisha akili ya mtoto mmoja kwenda kwa mtoto mwingine. Na ndio vitu vikubwa muhimu ambavyo nilikuwa nataka labda ningekoma leo hapa ningevisahau, tungeanza kesho. Lakini Mungu ni mwaminifu.
Amen.
Hichi kiko hivi. Yaani na uwezo ulikuwa nautumia. Unaona watu wengi wanasema mtoto wangu ni wa kwanza kule shuleni. Lakini kuna mzazi mwingine anatamani mtoto wake awe na akili shuleni.
Yeah.
Na mtuma tu naenda kaniletee daftari la mtoto yule.
Yule mwenye akili au?
Kaniletee daftari, kaniletee alipokanyaga, chota pale chini, niletee hata kama angevaa kiatu cha bati cha chuma, wewe alikanyaga tu hivi inaashiria ni alikanyaga, leta. Alikauzi kanguo leta, kalamu leta, mate leta, mkojo leta, mavi leta. Ukiaona mavi yake leta. Chukua vile vitu.
Yeah.
Amtafuta paka.
Okay.
Mwekundu. Amtafuta, nimpata naua. Kamata chinja, pata ile damu. Baada ya kuchukua ile damu naandika kombe. Mimi naandika kombe. Baada ya kuandika ile kombe nachukua dawa. Na ile kile kitu cha ule mtoto, aidha ni kidaftari au kile kipande, nachukua nachanganya mle. Nasema fulani ni huyu. Aidha jina lake nalijua, nalichoma, naliandika kwenye karatasi nalichoma, naweka mle, nasema fulani ni huyu hapa. Haina haja ya kwenda kumtafuta kabisa, ndio huyu hapa mwenyewe. Kisha naliweka pale, kisha maliza kuliweka pale na nalichukua naenda njia panda ya shule.
Okay.
Au kwenye kiwanja cha shule. Nasema hivi, nimekuja hapa. Fulani lazima atapita hapa, atacheza kwenye kiwanja hiki. Nimekuja kuhamisha ufahamu wake.
Okay.
Nimekuja kuhamisha ufahamu wa mtoto fulani uende kwa mtoto fulani. Sasa anasema wewe sio tena damu ya paka, wewe ni jini utakaloenda kuhamisha ufahamu kwa mtoto yule upeleke kwa mtoto mwingine. Atakapokuwa ubaoni akiona ukungu, akiona giza au aone asione kabisa ubaoni, ufahamu wake uondoke. Ghafla unasikia mtoto alikuwa anasoma vizuri. Vizuri.
Yeah.
Anaangalia vizuri. Ghafla anakaza na kukaza, mwalimu hapo umeandikaje? Mbona sioni vizuri? Sogea hata uone. Anaangalia.
Yeah.
Haelewi kilichoandikwa.
Okay.
Hawa anaweza akakiona. Haelewi.
Okay.
Yaani haelewi, ufahamu unafanya?
Muondoka.
Hivi vitu nimekutana hivi sasa zaidi ya mara 3.
Okay.
Nikiwa katika safari za kuhubiri nchi. Kwanza ilikuwa Bukoba, nikahubiri pale, nikashuhudia. Ghafla akarushwa msichana binti. Tup, akaja kuangukia mbele yangu. Ndio kitu kile kilitokea, nilikishangaa. Sijai kuona mtu kama anaruka kama na mabawa. Alitoka mbali.
Wewe ulikuwa unafanyaje?
Nilikuwa nahubiri.
Okay.
Kwenye semina ndani kanisani. Sasa ninahubiri afu nikaanza kushuhudia, nikasema hivi.
Yeah.
Jinsi gani nilikuwa naweza kuhamisha. Hivi nasema jinsi gani nilikuwa naweza kuhamisha akili za watoto shuleni kutumia damu ya paka kutoka kwa mtoto huyu kwenda kwa mtoto huyu. Ghafla nikasikia mtoto mmoja amerushwa akaja kuangukia mbele yangu. Puh! Akanena kwa Kihaya. Akapiga kelele kwa Kihaya. Ghafla akasema Kiswahili.
Okay.
Oh, nimeshafika Morogoro, Dodoma, tukifukua mili za watu makaburini tunakula nyama. Ghafla wakamchukua akampeleka kwenye chumba cha maombezi. Ghafla nikamwona tena amerudi huyu hapa. Ghafla wakamchukua tena akampeleka akamwombea, akaja amefunguliwa. Nikawa naendelea kuhubiri, sikushughulika na ule kwanza. Nikaendelea kuhubiri. Nilipokuja kumuuliza huyu binti, kilitokea nini?
Yeah.
Akaniambia mimi shuleni ninakuwaga wa kwanza, walimu wananitegemea kuwasaidia hata wengine. Na wasaidiaga hata wengine kuwasaidia hata kuwafundisha.
Yeah.
Alikuwa form 3 yule binti. Basi akaniambia watuletea maswali 15 ya testi tu.
Yeah.
Sasa tulipokuwa tunayafanya, mimi nilienda kukusanya maswali yangu. Mwalimu akaniambia mbona swali la 15 umeliacha ili umelishindwa kweli tunavyokuaminia?
Okay.
Akasema mimi mwalimu sikuliona. Sasa ndio namuuliza kwani uliona nini? Anasema niliona rangi ya kijani.
Okay.
Kama ukungu.
Okay.
Kwenye ile karatasi. Kwa hiyo sasa unakuja kuona tunavyorusha majini.
Yeah.
Unaporusha jini hili nasema hapa likamwingie fulani. Yaani lazima atacheza kwenye kile kiwanja, atapita njia panda hiyo. Akiwa ubaoni tu ufahamu unaama. Kama walimu wengi wangempata Kristo, zile sarakasi unazosikia watoto wanaanguka mashuleni, wanapoteza ufahamu, wanakimbia ovyo, zisingetokea kwa sababu ni vitu vinavyofanywa.
Yeah.
Vinavyofanywa ndio vitu kama vinavyosema, kwa sababu hata mimi sikupenda kuvifanya, bali ni kwa sababu nilipewa uwezo wa giza na ule uwezo wa giza ulikuwa unaniendesha. Kama ningekuwa na roho ya Mungu nisingekuwa huko zamani. Hata mimi nilijutia akasema kwa nini nilichelewa huko. Lakini najua ni sehemu ambayo nilifundishwa ili kuwafundisha watu wengine ili waweze kuimarika. Kwa hiyo kama walimu wengi wangeokoka, wangeweza kuwaombea watoto na wangekuwa salama. Kuna mtoto mwingine mzazi anampiga mpaka anamuumiza. Mtoto kila siku anapigwa, ufahamu wake, kumbe ufahamu umebukuliwa, umeibwa, Umechukuliwa.
Umechukuliwa.
Kuna wengine wamepigwa kweli kweli, yani wamepigwa sana. Sasa ukifikiria hichi kitu kuhusu ufahamu, mimi mwenyewe sio tu kwamba nakieleza kwamba nikifanya kwa mtu mwingine, mimi mwenyewe nilifanyiwa. Na mpaka leo alama ipo ya kufanyiwa hivyo shule. Yaani nilipenda kwenda shule, nilihudhuria shule nikasoma miaka 7 yote bila kupuzia. Na nikapiga kweli kweli. Zama hizo nilikuwa na shida, tunaenda pekua, hata viatu hatuna, tunapita njia mbaya. Tunaenda shule saa 12 na adhabu ilikuwa ni kali, yani unakamata namba saa 1 na unatoka hapa mbali kweli kweli. Mbali sana unapotoka kama kwa masaa mawili unatakiwa ukashike namba. Kwa hiyo tunaamka saa 10, saa 11. Na kule kwetu kulikuwa na mafisi, simba ni kitu cha kawaida. Tunaenda asubuhi. Lakini nilisoma la kwanza, la pili, la tatu, la nne, la tano, la sita. Sijui hata mama.
Hujui?
Hata kusoma mama sijui.
Okay.
Shangazi sijui, baba sijui. Najua tu wakichenda hii ndio baba.
Yeah.
Baadaye kuiona hii ndio baba, baadaye nakuwa sijui.
Okay.
Nikaenda tu kama kawaida, nikajua ni hali ya kawaida.
Yeah.
Nikakomaa, nikaenda nachorea watoto wa matajiri, nawaandikia, na kopi ubaoni pale, na nilikuwa na mwandiko mzuri wa kukopi ubaoni. Nachora, nachonga visanamu, nawachongea watu. Unaona?
Yeah.
Siku ya siku tumefunga muhula ili turudi kufungua mwezi wa kwanza tuende la saba.
Yeah.
I say, kilitokea kitu cha ajabu sana kwenye maisha yangu, mimi nikishangaa. Tulikuwa vijana wawili. Yaani nilishangaa. Kasema Mungu alikuwa na makusudi au ni shule ya aina gani nilikuwa nafundishwa. Na ndipo sehemu nilifundisha kanisa nikasema kama kuna watu wanapenda kuwafukuza watu wametenda dhambi, wanawafukuza kabisa. Na wametusimamia maandiko ya Mtume Paulo, wakasimamia sana kusema. Lakini nitafakari siku moja nikasema kama walimu wangenichoka shuleni, mimi sijui kusoma mpaka la saba. Wangenifukuza, ningeishia wapi?
Okay.
Nisingepata hata cheti changu cha la saba. Lakini angalia neema ya Mungu ilivyo. Pamoja wamenivumilia walimu wangu, wakanivumilia, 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 nikaingia la saba.
Okay.
Kuingia la saba, ile nimeingia tu la saba, ufahamu wangu kama mtu ameondoa kizibo kwenye ndoo hivi. Hivi kabisa nikasikia kitu kimeondoka, kitu kabisa kinaondolewa hivi kichwani pap. Nikaanza kujua kusoma, hii shangazi, hii mjomba, hii Tanzania, ha, ndio hivi. Ah, mbona imechelewa hivi? Hivi. Sasa siku kama ya pili yake, kakaangu akanifuata. Nikashangaa tu alikuwa nyuma yangu. Akaniambia, "Kadogo, hebu tuone. Angalia hapa. Angalia vizuri.
Ah, okay.
Unaona nini hapa?
Pametolewa tolewa nywele yani sio kama zioti pana kama kinani fulani hivi, pana mia cha mduara.
Kama pana mia hivi, shilingi mia Akaniangalia akasema, "Kadogo, mbona hapa pana nani hivi? Pametolewa." Akasema mimi sijui.
Yeah.
Na mimi sijui kugua vitu vya kusema hii ugonjwa hivi.
Yeah.
Sasa kumbe na mimi nilichukuliwa mazingira ya ufahamu.
Okay. Okay.
Sasa ndio ananiambia hivyo, anashangaa sana. Na mimi ndo nikagutuka nasema, "He, kumbe nilikuwa nimefungwa. Nimeibiwa nywele hapa, nimechukuliwa ufahamu." Haya. Sababu ni kazi na mimi nimezifanya. Kwa hiyo nilifanyiwa na mimi nilikuja kufanyia wengine.
Okay.
Kuondoa ufahamu watu. Sasa nikagundua sasa kumbe kuna watu wengine wanateseka, wanapigwa, wanacharazwa, wanafukuzwa shule, hawakupenda.
Okay.
Lakini kama tungechukua nafasi ya kupeleka kwenye vituo vya maombi, tushughulike nao kuwaombea, walimu wakubali kuombea, wakubali Yesu anatenda, hakika watoto wengi wakikaa salama.
Okay.
Watoto wengine wamepoteza masomo yao, wamepoteza elimu yao, wamepoteza kazi zao, wamepoteza maisha yao. Walikuwa sasa hivi wengine labda ni marais, wangetokea madiwani, wangetokea mabalozi, wangetokea watu wazuri, madaktari.
Yeah.
Wamepoteza nyota zao.
Yeah.
Mwaka jana tu, mwaka juzi hapa ilitokea kisa kimoja na shule moja hapa hapa Morogoro. Kilileta shida. Nikiwa Bukoba nikapigiwa simu nikiwa Kigoma.
Yeah.
Mtoto wa baba mmoja pendwa kabisa, anampenda binti yake. Alikuwa anashika namba 1. Shule moja hapa eneo ya Dakawa huko.
Yeah.
Ikatokea namba 1, namba 2 pepo likalipuka likasema ataanza kufa yeye huyo huyo namba 2, namba 1 atafuata. Ah, namba 1 ni mtoto wa rafiki yangu. Ghafla pop, ile pepo. Haijakaa sawa, namba 2 kafa mtoto.
Okay.
Sasa namba 1 anajisikiliaje? Ghafla anasoma haelewi chochote, anasoma haoni chochote, anasoma. Ah, sasa mzee akanipigia simu, nikaenda.
Fika pale nikakaa na mtoto nikaongea naye, alikuwa amevaa miwani, nikamwambia naomba uvae miwani, weke hapo kidogo kama unaweza. Tukaongea vizuri, nikamshuhudia habari za Yesu, nikamshuhudia kitu nilichokuwa nakifanya. Unajua Biblia, Yesu anasema katika Injili, anasema kila aliye na mwana anao ushuhuda. Ushuhuda una nguvu ya kufungua vifungo vya watu wengi. Wakati naongea naye kuhusu habari zilivyokuwa nahamisha ufahamu, nikaona ameingia rohoni sasa, ameelewa kitu. Na zile nguvu zimeguswa. Ghafla nikamwambia njoo tuombe. Alikuwa na mama yake na jamaa mmoja, naye alikuwa amempendwa pale, amemuita Yesu. Nikamshika mikono nikasema hebu tuombe. Kaweka mkono kichwani. Pepo zikalipuka, ti, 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 chali zikamwacha. Zilipomwacha zile pepo, ghafla nikamuuliza unajisikiaje? Sema najisikia vizuri. Tukakaa chini, nikamjengea mazingira, nikamwambia usione, usiogope uchawi wala uganga, hata ukikuta njia panda umewekwa katikati, kanyaga, vunja kwa jina la Yesu. Sawa? Sawa. Iamini damu ya Yesu na jina la Yesu na moto wa Roho Mtakatifu. Hivyo vitu uvitumie sana. Kule shuleni ukiona picha yoyote ya hofu, tumia damu ya Yesu kwa jina la Yesu. Sawa? Sawa baba. Sasa tumekakata pesa, sio nikampa ile miwani. Miwani yako hiyo. Haikasha na kidogo. Akanitupia akasema, sitaki hata hii miwani, imenichosha muda mrefu, sitaki kabisa, imenitesa muda mrefu, imenichosha. Mchungaji chukua. Nikachukua ile miwani kwa siri, nikaiweka mfukoni. Nikachukua nika mfukoni, nikampa yule kijana kwa siri, nikamwambia utampa wazazi wake, mimi sijui alinunua shilingi ngapi miwani. Kwa hiyo wataiweka, imani ya mtoto imepanda na haitaki miwani. Sawa sawa. Pale pale mtoto akalala ule usiku, ilikuwa Jumamosi. Jumapili niko naendaga kanisani asubuhi sana, 11 nakuwa kanisani. Asubuhi sana na mapema. Ghafla nikapigiwa simu. Baba ana furaha, ananiambia msikilize mwanao hapa. Namsikiliza. Akaniambia, yani mchungaji, usiku nimelala kama mchana. Kila kitu naona nasoma madaftari yangu, yani kwenye maono ya usiku. Yani anasema niko, yani kama sikulala, anasema kama sikulala, yuko kwenye maono. Kila anachokisoma naona kinaingia na kikumbuka. Kila anachosoma kinakumbuka. Alafu ghafla anasema niliona mabegi matatu yamejaa nguo mapya, yamejaa Nikamwambia inua mikono juu tumshukuru Mungu kwa njia ya simu.
nguo.
Kwa sababu mabegi yanaashiria vibebeo vyake vimebeba tena. Sababu ndoto zetu zinatuelimisha jambo linaloenda kutokea mbele. Kuna watu wengine wanapuuzia ndoto zao. Wanasema inawezekana ni kazi za mchana. Si ulifanya mchana? Si kweli nasema kitu cha mchana? Si uamini sasa ilisema mchana, nimesema kweli? Kwani uongo? Sasa kuna wakati inasema mambo yanayokuja kesho kutwa.